Good morning, good evening. Ina depend unaniwatchia wapi. And it's a lovely day. Nimeshukuru sana. Tuko hapa na baba yangu. Huyo ndio mzae sasa. So leo nataka kuunda mguu wa ng'ombe. Huu mguu ndio tunataka kuchoma, tuunde kasupu kidogo hivyo. Yaani tumeamua hapa kwetu ni kabash tu, pole pole tu, bila maneno mengi, bila kusumbuana na mtu. So hebu tuanze na nyinyi tuone venye tunaanza mambo ya kuchoma huu mguu hadi venye itakuwa final product ile yenye sasa tunaweza sema tunataka kukula. Then hapa pia kuna vijana wanacheza hapo kwa game tu polepole. Yes, hatuna maneno mengi. So hebu tuanze sasa kuprepare huu mguu tuone itakuwaje. Yes, kamguu ndio yako kanaendelea kuchomeka tu polepole polepole. And then tutatoa the black, hizo vitu nyeusi nyeusi na hizo manywele zimebaki baki. After that tutaikatakata vizuri. Oh, before that tukatakate kwanza, tuoshe vizuri tena. Then tukatakate tena tuoshe, bas. Tuweke kwa moto sasa iive. After imeiva, watu washerekee, watu wajienjoy. Ubaya sasa mimi nawasaidia tu kuunda. Mpenzi mtazamaji, but si mkulaji. Wacha tuendelee, tuendelee. So guys, ni kutoatoa all the furs zenye zimechomeka chomeka hapo na kuifanya ikuwe safi kabisa. Unaona? Zile zenye zimebakia bado tunaenda kuzichoma choma. Kamguu kakue kasafi kabisa. Na inachoma. And then
Yechonyala kudila ne bigeni.
ndaganda leko
Olola ne nyondo yechumulanji.
cha tuone. Yaani moto. Inachoma, inachoma.
Inachoma.
So guys, hivi ndio wasee wa huyo mtoto yako wa soup wanafanyanga behind the scenes. Behind the scenes.
Hiyo ndio kazi ufanye.
Hiyo ndio kazi. Haezi kuja akwambia nimechomeka. Ah ah. But sasa most of them pia unajua wamezoea. Ah, hiyo imetoka fiti. Hiyo imetoka poa kabisa. Na hii ikileta kichwa bado tunarudisha tu kwa moto. Iendelee kuchomeka. Wah! Si rahisi. Kila mtu na kazi yake. Sasa unajua hapa tumefuta mtu kazi. Mtu ilikuwa atufanyie hii. Atafanya. It's very hot. Cameraman, kata hiyo kitu tutaonyesha. So guys, bado tunaendelea kutoa hii hufu ingine. And then unajua lazima uchome ikuwe very smooth, very smooth kabisa. Hizo manywele nywele, hizo furs zote zitoke. Ndio sasa ukipika usikutane na manywele. And this thing is very hot, by the way. Very, very hot. Sijui hawa wasee, but kuzoea. So wacha sasa next ndaonyesha after tumemaliza kuunda, tumeifanya imekuwa safi kabisa, na itakuwa sasa ni wakati wa kuikatakata sasa. Cameraman, kata hiyo. So sasa mguu yetu ndio hiyo. Alafu unajua wanasemanga kama unataka kununua kichwa ya ng'ombe usiende ulize mtu wa butchery uko na kichwa mzuri. Umuulize kama uko na kichwa ya ng'ombe mzuri, lakini usimuulize ati uko na kichwa mzuri, mtakosana naye vibaya sana. Ataona ni kama unamtusi.
So hapa ndio tunamalizia sasa ka usafi usafi, and then after that tuikatakate. In fact sasa hata after hiyo usafi haikuangi guaranteed lazima uoshe tena, cause hii tayari imeng'ara. So umesikia? Usiende kuuliza mtu wa butchery uko na kichwa mzuri. Oh oh. Hiyo ni matusi hiyo. Uliza uko na kichwa ya ng'ombe mzuri. Bas. Cameraman, kata hiyo. So guys, hapa tuko katika harakati za kukatakata huu mguu. Hapa ndio sasa ugali inahitajika. So katakata huu mguu vizuri, but itabidi pia tena tuoshe, unajua usafi.
Aroka ina akso. Jakata na akso. Kipindi cha
So hapa tulikuwa tumejipanga vizuri.
Akso ndio kata haraka. Kuna ligament hapo mpaka ukate na akso.
Eh?
Ako kazi. Mafuta ya kupika? Oh, ngoja nije kupatia.
So mguu unakatakata into small pieces, alafu ndio tuoshe tena, sababu usafi ni muhimu. Huyo mtu wako wa mtaani huyo, sidhani kama anapitianga hizi story mingi mingi mingi. Unajua yeye anataka tu pesa haraka haraka. So ndio tuko tunakatakata. Cameraman, kata hiyo kitu. Miguu zetu za ng'ombe iko ready. So ndio hizo tumetoa 6 pieces. Ah, ni 4 pieces, sorry. So sasa ndio tunataka sasa tuoshe vizuri tena and then tuweke kwenye moto. Ah, supu iko tayari. Nyinyi kueni tu hapo, mtatusaidia kuonja. Cameraman, kata hiyo kitu. So guys, unaona kuna nyama ingine hapo kamfupa kalikuwa hapo, so azini ilikuwa ndio sasa afaa tuongezee hapo kwa hizi miguu. Alafu sasa tuweke kwenye jiko ichemke pole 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 tu. Supu lazima mtusaidie kuonja, and then tufunike hivyo, tuonane kama imeiva. Yo, sasa our soup and virenjes are ready. Yani supu na miguu na hii nyama ziko tayari. Unajua the main purpose ya hii ilikuwa ni soup soup, si hata ni nyama ama nini, no. Kitu ni kusip tu pole pole kwenye watakunywa, cause mimi sasa mwili yangu allergy ya proteins haitaniruhusu. So hapo tuliweka tu kachumvi basi na maji kwa wingi. So wacha watu wajibambe wakule vizuri vizuri. Until next time guys, please nawaomba tafadhalini mzidi kusubscribe, mzidi kushare na mzidi kucomment. Peace out.